Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786 413244. Mabibo NIT tupigie 0743 156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676 060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.
Hali ya kikao ilikuwa tete kweli kweli. Wanasema siku ya kufanyani miti yote inateleza. Ndicho ambacho kilikuwa kinawakuta serikali ya Uingereza. Kila suluhisho ambalo walikuwa nalijadili na kulipendekeza lilikuwa liwezekani kiutekelezaji. Ndipo hapa wakafikia uamuzi ambao walikuja kuujutia baadaye. Kwa kuwa hakukuwa na mfanyabiashara mkubwa au shirika lolote la fedha au mabenki ambayo walikuwa tayari kununua paundi ya Uingereza. Kila mtu alikuwa anauza, serikali ya Uingereza ikafikia uamuzi kwamba wao wenyewe kama serikali waanze kuinunua paundi. Kitu ambacho nataka ukumbuke ni kwamba unaponunua sarafu fulani maana yake ni kwamba unatoa au unauza sarafu nyingine. Yaani kwa mfano ukisema unataka kununua sarafu ya Kitanzania yenye thamani ya bilioni 1. Maana yake unatakiwa utumie mfano dola kama 400,000 kuinunua bilioni 1 Kitanzania. Ndio hapa tunasema unakominunua shilingi na umeuza dola. Kwa hiyo kitendo cha serikali ya Uingereza kufikia uamuzi kutaka kuanza kuinunua paundi maana yake ni kwamba walikuwa wanatumia akiba yao ya fedha za kigeni kuinusuru paundi. Kama ikitokea George Soros yakashinda vita hii, maana yake ni kwamba watapata hasara mara mbili. Kwanza, sarafu yao kushuka thamani. Na pili, watakuwa wamepoteza kiwango kikubwa cha akiba ya fedha za kigeni. Sasa basi, mida ya saa 2:40 asubuhi, serikali ya Uingereza walijibu mapigo ya Soros kwa kununua paundi bilioni 1. Ajabu ni kwamba hakukuwa na mwitikio wowote ule chanya katika soko. Bado watu waliendelea kuuza paundi kwa kasi ya radi. Ndipo hapa ambapo serikali ya Uingereza ikaanza mchezo mchafu wa propaganda. Waziri wa fedha wa Uingereza Bwana Norman Lamont akafanya kikao na waandishi wa habari na kueleza kwamba kuna mfanyabiashara George Soros ambaye alikuwa amedhamiria kubomoa uchumi wa Uingereza. Waziri Lamont akajiapiza kwamba watatumia misuli yao yote kupambana na dhalimu huyo ili kutetea uchumi wa Uingereza. Na akaweka hadharani mpango wa serikali kutumia dola bilioni 15 kuitetea paundi yake kwenye biashara ya fedha fundamentals kama vile habari, hotuba, misimamo toka kwa watu muhimu wa serikali. Na hasa wanaohusika na uchumi na sekta ya fedha zinaathiri mno mwenendo wa soko la fedha. Leo hii Biden hata kitweet tu tayari kwenye soko taona athari zake. Ukisikia rais wa benki ya Ulaya anaongea. Na kama una hold kiwango kikubwa cha euro kwa madhumuni ya kibiashara basi lazima pressure na kupanda. Ukisikia mwanamama Janet Yellen, mwenyekiti wa Federal Reserve ya Marekani, ana mkutano na waandishi wa habari. Halafu taasisi yenu yauza na kununua USD, lazima utashuhudia mabadiliko ya bei kwenye soko la dunia. Ni kwa sababu hicho kitakachoongelewa aidha kitakupa faida ambayo itakufanya utabasamu mpaka koromeo lidondoke.
Au habari hiyo itakupa kilio cha uchungu kufanana na msiba. Kwa hiyo mkutano huu kati ya waziri wa fedha wa Uingereza na vyombo vya habari ulilenga mambo mawili. Moja ni kutaka kuingiza hali ya uzalendo kwa mabenki ya Uingereza. Kuitetea paundi yao ili kupambana na dhalimu wa Kimarekani ambaye anataka kuuzamisha uchumi wa Uingereza. Na pili ni kujaribu kuiokoa paundi kwa factor ya positive news. Nadhiri ya kutumia dola bilioni 15 kuitetea paundi, maana yake thamani ya paundi iende juu. Na pili ni kujaribu kuiokoa paundi kwa factor ya positive news. Hii ni nadhiri ya kutumia dola bilioni 15 kuitetea paundi. Maana yake thamani ya paundi ipande juu. George Soros anajulikana kwa namna ambavyo yuko notorious kwenye kutake riski za kibiashara. Baada ya kusikia kuwa serikali ya Uingereza wanatumia dola bilioni 15 ya akiba yao ya fedha ya kigeni kuitetea paundi. Naye akaongeza position yake kutoka dola bilioni 10 mpaka dola bilioni 15. Kwa hiyo kile kikao cha waziri Lamont na waandishi wa habari pamoja na nadhiri ya kutumia dola bilioni 15 kuitetea paundi haikuwa na matokeo yoyote chanya kwenye soko. Paundi iliendelea kuuzwa kwa kasi na kwa kiwango kikubwa katika soko la fedha la dunia. Serikali ya Uingereza hawakuishia hapo tu. Japo walitangaza kutumia dola bilioni 15 kuitetea paundi. Lakini walijikuta wanatumia fedha za kigeni zenye thamani ya paundi bilioni 27 kuinunua paundi. Lakini misuli ya Soros ilionekana kuwa ngangari zaidi yao. Ulimwengu ulikuwa na imani zaidi na Soros kuzidi serikali ya Uingereza. Soros aliendelea kuhold position yake dhidi ya paundi. Na ulimwengu mzima wa soko la fedha ulikuwa nyuma yake kwa kuendelea kuiuza paundi kwa mabilioni na mabilioni. Serikali ya Uingereza ilishikwa na kiwewe zaidi. Kila mti ulikuwa unateleza. Mbele yao walikuwa na silaha moja ya mwisho, yani ni interest rates. Saa 3 kamili asubuhi waziri wa fedha wa Uingereza Norman Lamont akampigia simu waziri mkuu John Major akiwa na pendekezo la mwisho la kuinusuru paundi, kwamba waongeze interest rates. Naamini tunakumbuka nilivyofafanua namna gani ukiongeza interest rates thamani ya sarafu yako inapanda. Kwa kuwa wafanyabiashara na mabenki watainunua ili waiuze kwa faida hiyo ya juu. Lakini kwa mazingira ambayo Uingereza walikuwa wanapitia, ilikuwa ni wenda wazimu kuongeza interest rates. Nilieleza kwamba nchi ikiwa kwenye mdororo wa kiuchumi, unapaswa kushusha interest rates ili kuchochea spending na mzunguko wa fedha. Na ikumbukwe kwamba ukiongeza interest rates, watakaonufaika moja kwa moja ni wafanyabiashara ya fedha na mabenki na sio mwananchi wa kawaida. Lakini pia kama wangelifanya hivi kulikuwa na tishio la kurejesha uchumi wa Uingereza kwenye mdororo ambao wametoka mwaka mmoja tuliopita. Kwa hiyo pendekezo hili la waziri Lamont lilikuwa ni wenda wazimu katika viwango vyote. Lakini wenda wazimu huu ndio ilikuwa silaha ya pekee ambayo ilikuwa imebakia. Mara hii ya kwanza saa 3 asubuhi waziri mkuu John Major alikataa katakata kuongeza interest rates. Kwenye soko la dunia paundi ilikuwa inauzwa kwa kasi zaidi. Saa 4 kamili asubuhi waziri wa fedha Norman Lamont alipiga tena simu kwa waziri mkuu akimuomba kubali ombi lake la kuongeza interest rates. Waziri mkuu John Major akakataa kwa mara nyingine. Paundi ikaendelea kuuzwa zaidi kwenye soko la dunia. Saa 5 kamili asubuhi, Lamont akapiga tena simu kwa waziri mkuu. Safari hii akimtaka waziri mkuu amwambie wafanye nini. Waziri mkuu hakuwa na jawabu wala hakuna mtu yeyote kwenye serikali ya Uingereza ambaye alikuwa na jawabu. Silaha pekee ambayo walibakiwa nayo ilikuwa ni interest rates. Hivyo basi saa 5:30 asubuhi, waziri mkuu John Major alikubali ombi la waziri wa fedha kuongeza interest rates. Kwa hiyo majira ya saa 6 kasoro mchana, Serikali ya Uingereza ilitangaza kuongeza interest rates kwa basis points ya 200. Yaani kutoka 10% mpaka 12%. Ilikuwa ni dili nono ambayo ingewatoa mate wafanyabiashara wote wa fedha duniani. Lakini watu katika ulimwengu wa fedha walikuwa wanamwangalia Soros atafanya nini. Don't bite ndilo jibu pekee ambalo Soros aliwajibu wafanyabiashara wenzake na mabenki ambao mate yalianza kuwatoka kutokana na kuongezwa kwa interest rates. Aliwaonya kwamba meli inaelekea kuzama, wasijitumbukize wakazama nayo. Bundi aliendelea kulia mlangoni kwa serikali ya Uingereza. Ulimwengu uliendelea kuuza paundi kwa kasi. Licha ya kuongeza interest rates, bado watu walikuwa na imani na kile ambacho Soros alikuwa anakiona akilini mwake, kwamba kunaenda kutokea anguko la paundi la kihistoria. Ndipo hapa ambapo serikali ya Uingereza ikafanya jambo lingine la uendawazimu zaidi. Majira ya saa 10 kamili alasiri, Waziri Lamont alielekea nyumbani kwa Waziri Mkuu John Major maeneo ya Whitehall, kuungana na wengine walioko huko kufanya mjadala nini zaidi kifanyike kuinusuru paundi yao. Baada ya majadiliano ya masaa kadhaa, wakatoka na moja ya uamuzi wa ajabu zaidi kiuchumi kuwahi kufanyika katika serikali ya ulimwengu wa kwanza. Serikali ya Uingereza ikatangaza tena kuongeza interest rates kutoka ila 12% mpaka 15%. Ilikuwa ni ajabu kweli kweli. Hasa ukizingatia hali tete ya kiuchumi ambayo Uingereza walikuwa nayo kipindi hicho. Naomba ieleweke kwamba mfano sasa hivi serikali nyingi ulimwenguni huwa wanatangaza viwango vipya vya interest rates mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo kitendo cha serikali ya Uingereza kutangaza interest rates na kisha kuzipandisha mara mbili ndani ya siku moja kilikuwa ni kitu cha ajabu kuzidi maelezo unayoweza kuyatoa. Mabenki na wafanyabiashara wengi mate yalianza kuwatoka, lakini macho yao yalikuwa kwa George Soros. Je, George Soros atafanya nini? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.